Iman kwenda kumsikiliza mawili matatu kuhusiana na ukumbi huu wa leo, lakini pia leo ametangazwa pia yeye Haji Manara pamoja na wengineo. Mambo vipi?
Poa.
Hongera.
Asante.
Unajisikiaje kutambulishwa kama brand ambassador wa
Ungejisikiaje? Najisikia raha sana.
Okay.
Kazi.
Kibunda kilishakaa.
Ah, mapema tu.
Okay.
Eh.
Hivi ile kampuni fanya kazi na Asma ni pesa kiasi gani ilibidi iandae ili ije kwako kushawishi?
Mimi hela ambayo tutakaa mezani tukajadili nikalizia basi, na kama sipolizia basi ila kuna nimefanya kazi basi ndio nimeridhika mwenyewe.
Mm. Mm. Okay. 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 Hivi unafanya nini kulinda brand yako?
Kwenye engo ipi?
Ukisikia mtu anachafua jina lako, kwa sababu naamini mpaka hapo ambako umefika, umepambania jina lako, watu wanakufahamu, of course, kila mtu atamani watu wafahamu kwa mazuri. Ukiona mtu anakuchafulia jina lako, unajidefend vipi? Una wanasheria kama wenzako?
Bahati nzuri ukweli waga una nguvu sana. Yaani believe kwenye hicho kitu, ukweli waga una nguvu sana. So ukinichafua mimi nitanyamaza.
Okay.
Then mwisho wa siku kama ni kweli itajulikana, na kama sio kweli basi itajulikana.
Okay.
Eh.
Sawa, unafanya vizuri sasa hivi kwenye comedy na tukisema tukitaja list ya watoto wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye nafasi zao hasa kwenye uchekeshaji, unaweza kusema unashika namba 1, kwenye namba 2, namba 3 upo pale.
Thank you. Shukran.
How do you feel kuona unashikilia hizo namba labda kwa mtu ambaye anakutazama?
Najisikia vizuri sana sana. Najisikia alafu pia sio rahisi. Comedy ni ngumu sana, hususan kwa watoto wa kike.
Yeah.
Najisikia vizuri lakini natamani tungekuwepo kama zaidi ya mmoja, zaidi hata ya watano tu tunashindana pale kwenye njia nzuri, sawa? Mimi najisikia raha sana kuambiwa umekaa hapo sijui nini, unachekesha, sijui nini, unafanya vizuri. Mimi nafurahia hizo comment sana sana. Mwingine sio unaweza kumfurahisha kila mtu. Wengine huwa hawakuelewi.
Okay.
Lakini sasa natamani tuwe zaidi. Wadada hakuna.
Okay.
Yes.
Ilisha kutokea ukapanda kwenye stage na kila kitu ambacho unajaribu kukitupa raia bado wamekunja sura hawacheki.
Huyo babake. Mapema tu kwenye comedy search.
Yeah.
Ah, unachekesha watu wamekuangalia. Sasa kitu kinachokuja kutukumba sisi watoto wa kike ndio iko. Mwanaume akipanda pale asipochekesha, kesho unamuona amerudi tena pale.
Okay.
Lakini kwa watoto wa kike ni ngumu sana, ni aibu.
Okay.
Ndio maana leo mpaka tupo na tunaendelea kupata kazi kama hivi, so kitu kizuri.
Okay. Kwa nini wao wanapewa nafasi na senyewe?
Eh?
Kwa nini wao wanapewa nafasi kama unasema unaweza kukuta mtoto wa kiume amesimama kwenye stage hachekeshi, baadaye unamuona kwenye stage leo.
Hapewi nafasi yeye. Yaani anarudia kufanya kile ambacho alifeli jana. Yaani anapanda kwenye stage mtoto wa kiume hachekeshi. Na wala huwezi kuona ame give up. Kesho utamuona amerudi. Ila mtoto wa kike anakuwa anajisikia kwamba wewe umenionaje? Umenielewa?
Yeah.
Yes. So kwamba eti mtu anapewa stage. Stage ni ya kila mtu unapewa.
Okay.
Unafanya nini kwenye stage?
Okay. Sawa, naamini moja ya challenge ambayo wanawake wanapitia pale ambapo wanatafuta nafasi fulani ni kuomba rushwa ya ngono. Naamini ni wengi sana wamekutana nayo na wengi ambao wanafanya interview wanakuambia mimi bwana niliipitia kwa namna moja ama nyingine, au nikakataa, lakini kwenye kukataa huko namuona bado yuko pale kilele, vitu kama hivyo.
Alafu sasa sio lazima ukifika stage fulani lazima uwe umetoa.
Yeah. Mm.
Ukitoa ukiomba kama utataka kutoa unatoa.
Okay.
Kama hutaki unaacha.
Okay.
Ni wewe.
Ilishatokea kwa mbwa.
Eh?
Ilishatokea kwa mbwa.
Kwa nani?
Ilishatokea ukaombwa rushwa ya ngono.
Hiyo kawaida. Hiyo kawaida. Na ukitaka utatoa, usipotaka utoi. Yaani kwani ukiomba si umeshaombwa.
Okay. Yeah.
Sikuna mawili ukataa ukubali.
Mm.
Tuishi huko.
Okay. Kwa hiyo ulikataa ukaombwa, ukakataa ukatoa.
Eh?
Yeah. Ulikataa ukaombwa, ukakataa ukatoa.
Ah, hiyo ni mimi sasa nilitoa, sikutoa. Fresh.
Okay. Unadhani okay.
Ila tuko hapo.
Unadhani kwa nini pia kuna uchache wa comedians wa kike?
Ndio hivyo nakwambia aibu. Yaani sio aibu tu kujaribu. Comedy ni ngumu kwa babake asikwambie mtu.
Okay. Okay.
Kabisa. Tena kwa watoto wa kike ni ngumu sana.
Okay.
Kuna namna unaweza kukaa kwenye stage. Yaani unachekesha mtu acheki.
Mm.
Mtu anakudefine wewe nikimshika hapo, si unaelewa? Yaani unajua kwa muda mwingi ukuta mtu hata acheki.
Okay.
Kumbe maskini amekuwa mbali, unasema da, mimi sichekeshi, kesho nakukutwa mdada huwezi kuona mdada amerudi kufanya. Si umenielewa yeye?
Okay. Yeah. Sawa.
Hivyo.
Sawa, kuna wachekeshaji wengine wakina Jolly Master sasa hivi wanapambania comedy zao, wanasimama kwenye mastage wenyewe, wanaandaa events zao.
Yes.
We Asma ameshafika hiyo stage na kufikiria na kusema kwa hapa nilipofikia I can do this kama ambavyo unafanya.
Kuandaa special kwanza sio kitu chepesi. Ujipange lisali moja na nusu almost unachekesha tu. Yaani watu usiwaboe, wasichoke, ni wewe unachekesha tu. So sio kitu rahisi sana. Lakini tuko kwenye harakati za kufanya hivyo kwa sababu tunatamani. Pia tunatamani siku tuandae special comedy ambayo ni watoto wa kike tu, headliner mwanamke, open mic mwanamke, host ni mwanamke, sio umenielewa?
Yeah.
Tunatamani sana lakini hatupo. Lakini kwa sisi ambao tupo binafsi tunajitahidi na sisi tufike kwenye hizo level, tufanye special watu wa enjoy nini.
Mm.
Mtu akisema pale asema okay, comedy imeendelea, dem kafika pale kaua nini fresh.
Humo.
Sema sasa umejipata.
Ah, mwanangu tunaendelea taratibu taratibu.
Yeah. Esther was black.
When Esther see money.
Boom. Esther.
Esther Bishd.
Okay, so listen, moja la mwisho au mawili ya mwisho. Unapendeza. Uko kwenye mahusiano?
Mahusiano? Ya mahusiano gani?
Mahusiano ya kimapenzi, una mpenzi kimapenzi?
Ah, mpenzi mpenzi, wa nini mie?
Okay. Upo single sasa hivi?
I'm single.
Okay. Ni vitu gani ambavyo unaviangalia kwa mtu ambaye unataka kutoka naye?
Ah, siangalii chochote, si kama mtu anapumua fresh, ana jinsia ya kiume, sawa.
Okay. Kuna wale utasikia nataka mwanaume mwenye pesa.
Ya mwanamke ah, pesa hizo zipo.
Okay.
Kikubwa tu anapumua, ana jinsia ni ya kiume basi.
Okay.
Basi.
Nataka mwanaume expensive, kwa siku mimi natumia milioni 8, 5, 10.
Wewe unayo hiyo expensive. Yeah, unataka ununue milioni 8, wewe unayo milioni 8.
Okay.
Mungu alivyo sawa.
Okay.
Ah.
Kuna chochote ambacho umejifunza kwa ex wako utamani kije kutokea kwa mtu ambaye utadate naye baadaye?
Maex ni wengi sasa sio namsemea hiyo.
Yoyote wa mwisho recently. Yoyote tu wa mwisho.
Kwamba
Wa mwisho. Kuna chochote ambacho umejifunza kwake utamani kije kutokea tena kwa mtu ambaye utakuwa naye baadaye?
yaani nimejifunza kwake.
Eh.
Oh, gani kama nilikuwa najifunza. Mimi sijifunzagi, mimi naishi tu.
Okay, sawa, la mwisho la
La mwisho, kwa mfano ulikuwa una date na mtu alafu ex wako akakupa kitu alafu baadaye akakichukua kile kitu alichokupa, huo ni unahitaji ni ujanja au ni ushamba?
Si cha kwake, acha achukue.
Ni ujanja au ushamba?
Asa mara mwisho bwana ondoka.
Chake.
Ni ujanja au ushamba?
Ah, sasa hiyo ni engo yake mwenyewe anajua, ila kama ni chake acha achukue.
Okay. Sawa, la kumalizia la mwisho, tulisikia maneno ya upande wa pili, tulisikia upande ule, hatukusikia neno kutoka kwako kuhusiana na yale mahusiano ambayo ulikuwa nayo na Baba Levo. Ningependa nisikie neno lolote kwako, kwa sababu naamini Watanzania na mashabiki zako walitegemea kusikia kitu chochote.
Na baada mkamsikilize Mama Samia, mtaka nini kutoka kwangu? Mimi siongeagi chochote, njoo kule cheka tu. Msubirini kwenye matangazo ya Parliament huko ndo nitasema chochote.
Okay.
Mimi sinaga upande, kama upande walisema basi mimi upande wangu mimi nipo tu.
Okay. Ilikuumiza kwa namna moja ama nyingine yale mahusiano, kile ambacho kilitokea?
Nini hiyo? Yapi? Mimi na mahusiano mengi.
Okay. Okay. Ulijisikia vibaya labda kwa sababu naamini huyu kwenye kuuliza kwamba mpenzi wako akikupa zawadi afu akazifuata, basi nahisi alikuwa anarejea kile ambacho ulipewa labda na Baba Levo na nini, baadaye akaja akakipitia.
Ah, sasa mimi hizo sijui.
Okay. Okay, haujui kabisa.
Sijui kabisa.
Okay.
Ushakusikia mimi naongea kitu?
Hapana.
Hujakusikia?
Yeah.
Tuishi huko.
Okay, sawa. Isha kutokea ukadeti na mtu ambaye yupo kwenye mahusiano, wewe mwenyewe ukawa unajua.
Ah, tuna date na wengi sana. Mbona tuna date na watu wako mahusiano wameoa?
Okay. Na unajua.
Na tunajua wengi sana.
Okay. Asma.